Msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania David Misime ametoa taarifa kwa umma na kueleza kuwa mnamo Desemba 1 majira kama ya saa 4:30 usiku, Abdul Omary Nondo ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa kushirikiana na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wake wa chama cha ACT Wazalendo, baada ya kukamatwa na kuchukuliwa kwa nguvu pale kituo cha mabasi cha Magufuli, ameeleza alitelekezwa maeneo ya fukwe za Coco Beach Kinondoni jijini Dar es Salaam na watu wasiowafahamu. Baada ya kutelekezwa, alisimamisha bodaboda na kumweleza amfikishe katika ofisi za chama chake zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo alifika muda wa saa 5 usiku. Alionana na viongozi wake na alipelekwa katika hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake. Baada ya yeye kupatikana, uchunguzi unaendelea ili kuwapata wahusika wa tukio hili. Hili ni sambamba na kupata ukweli wa sababu au chanzo cha tukio hili ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hii ni taarifa ya jeshi la polisi ikieleza kuhusu kupatikana kwa Abdul Nondo ambaye hapo jana ilielezwa kuwa alipotea ama alitekwa na watu wasiojulikana. Katika taarifa ya ACT Wazalendo ilielezea mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo ndugu Abdul Omary Nondo alitekwa asubuhi na watu wasiojulikana akitokea mkoani Kigoma alikokuwa na sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongozwa kwenye kampeni ya mkoa Magharibi mwa Tanzania. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia kwa wakati huu.